Tuendelee kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia leo kuendeleza ziara yetu ya kukagua baadhi ya maeneo ya vituo vya vijana ambapo wamejikita zaidi katika ufugaji na kilimo. Lakini leo hapa tuko Pagali sasa hivi kwa ajili ya kuangalia kilimo cha mapeshen. Kimsingi niseme nimejionea mwenyewe hali halisi, na sisi kama wizara tunaendelea kujipambanua kuhakikisha tunatimiza wajibu wetu kwa kuwawezesha vijana, kwa kuwatafutia mitaji, lakini hata vifaa, sababu mtaji pia hata vifaa nao ni mtaji. Kwa hiyo leo tutagawa hapa hizo drip za maji, lakini kadri siku zinavyokwenda huko mbele tutaangalia uwezekano, lakini pia bajeti ya serikali itakavyoruhusu kuweza kuleta kila aina ya msaada. Na kimsingi hatutofikia hapo, tutajitahidi kuongea na kwanza na kiongozi wetu mkuu Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwanza aelewe hichi kinachoendelea, kwa sababu ni kitu kikubwa. Lakini baadaye na yeye tutamuomba, tutampa special request ya kuhakikisha kwamba mnapatiwa mkopo, lakini kwa masharti nafuu, isiwe mikopo hiyo ya kuweka rehani mashamba haya na vitu kama hivyo. Changamoto kubwa inayotukumba, tunakuwa tunawasaidia vijana ambao kwa kweli bado wanakuwa hawajawa tayari kusaidiwa. Kwa hivyo tukiona vijana kama nyinyi ambao mmekuwa very serious, kwa sababu hapa manake ni nguvu zenu wenyewe mmefika hapa. Kwa hivyo serikali ikitia mkono wake, naamini mtafika mbali, lakini pia mtaweza kuwavuta vijana wenzenu ili na wao waweze kupata ajira. Kikubwa mimi ninachotaka pia kusema kutumia hadhara hii kwamba vijana tujifunze kupitia vijana hao, kwa sababu pia nilichojifunza mambo haya yanahitaji na subira. Kuna vijana wa Zanzibar kwa kweli wamekosa subira. Mtu anataka akianzisha kitu afanikiwe hapo hapo, lakini naamini nyinyi mlisimama mkaanguka, mkasimama mkaanguka, mpaka leo tumeweza kuliona hili jengo au hili eneo. Kwa hiyo mimi niseme tu tumeyaona mazingira yote, na kama serikali kupitia wizara hii ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo tumelichukua hili jambo lenu kwa uzito mkubwa. Wito wangu pia ni kuombeni mwashajiishe vijana wengine waweze kuja kuongeza nguvu kazi, watapata kujifunza baadaye, kama wana maeneo yao na wao watapata kwenda kufanya kwenye maeneo yao, lakini kwa wale ambao hawana maeneo yao wanaweza kupata kama ni sehemu ya kupata ajira na kipato. Kwa hiyo serikali iko pamoja na nyinyi, wala msidhani labda hatufuatilii. Ndio kama hivi mnavyoona, ndio maana leo tumeacha yote tukasema tuje ili tuweze kusikieni wenyewe kupata ule uhalisia wa haya mambo, lakini pia serikali itoe mchango wake. Kwa baada ya kusema hayo, niseme nashukuru na mkurugenzi idara ya maendeleo ya vijana huko hapa na katibu mtendaji wa baraza la vijana, nyote nyinyi ni wanufaika wa miradi hii ya vijana. Kwa hivyo tuendelee kushirikiana, lakini tuendelee kukumbushana kumsaidia huyu kijana na timu yake ili waweze kupata vifaa vya kutosha, lakini pia swala la kutafuta masoko kama ulivyosema, masoko ya mapeshen Zanzibar peke yake tunaamini ni makubwa sana. Kwa hivyo tutajipanga sisi kama serikali, ndugu Shaibu, ndugu Salum mko hapa, tuweze kukulink na soko kwa mfano la mahoteli, sisi tuwe kama ndo dhamana ili wao wawe wanaweza kuchukua direct hii bidhaa kutoka kwenu kwenda kwao. Ninachotaka kusisitiza, tukianza kuingia na mahoteli huko, wao wako very serious, na kwa kweli wao wanakuwa na uhitaji. Tunafeli pale ambapo leo kaja kuchukua mapesheni zile amount alizotaka hamna. Kwa hiyo hiyo pia tujitahidi kuiweka sawa. Kwa hiyo tunapotaka kwenda huko kwenye masoko makubwa kwa maana ya mahoteli na kwingineko, basi tuwe tumejipanga vizuri. Tutajipanga vipi? Utakapokuwa na vifaa vya kutosha, utakapokuwa na nguvu kazi ya kutosha, naamini kazi hiyo utakuwa unaiweza.
Karibu sana. Na hii sehemu unayoiona hapa kitaalamu inaitwa biobed, ni sehemu ya kuchanganyia dawa za kupigia shambani. Kwa ni sehemu special na humu anaruhusika kuingia mtu mmoja tu. Ni sehemu ambayo yani kilimo kinazingatia utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo ndo kama hivyo, na hii bendera inatuambia ni kwamba ni sehemu hatari, anaruhusika kuingia mtu mmoja. Na upigaji wa dawa wake ambao tunatumia, mpiga dawa anatakiwa avae gloves, koti maalumu kwa ajili ya majimaji yale atakayokuja kumuingia mwilini asije akaja kuharibu ngozi yake. Kwa wakati wa kupiga dawa, mpiga dawa anatakiwa avae Koti, gloves, rain boot, mask kwa ajili ya afya yake zaidi. Sehemu nyingine ni shambani hapa. Hapa bwana, baadhi ya miche hii mipassion ina miezi 4 mpaka sasa tokea ianze uzazi. Baadhi ya mipassion tayari ina maua na mapassion machanga. Kwa hiyo ipo baadhi ya mipassion ambayo nataka uitembelee leo ili uone uzalishaji wake na ubora wake. Mategemeo passion ambayo tutazalisha hapa itakuwa na wastani wa robo kilo passion moja. Hivi sasa hivi ilivyochanga ukiona utajua kwamba hii passion itapokuwa pevu na mbivu ni kweli inafika robo kilo. Kwa karibu tembelee kidogo. Kwa huu ndio passion wetu wa mwanzo kuanza uzazi, na hili passion bado sasa hivi liko changa, lakini unavyoliona hapo libakia kimo kidogo ili liendelee kukua. Kwa hii ni mbegu special ambayo yani passion moja wakati wa kulipima kwenye mizani linafika gramu 300, 260, kwa hiyo lina robo kilo na zaidi.
Ya mapasheni makubwa.
Na hizi hapa heka ambazo tumelima ni heka 4 ambazo matarajio yetu heka moja kwa wiki tupe tani moja ya uzalishaji wa passion. Kwa ndani ya heka 4 tutakuwa tunavuna heka 4 kwa wiki za passion. Tani 4 za passion kwa wiki.
Na haya hapa ndio haya yanaingia kwenye robo kilo.
Yani ni kwanza bado machanga, lakini ukiangalia huu ni passion mmoja wote. Kwa hiyo yote yatafika stage ndani ya hii jamii moja.
Kwa hiyo yote ni jamii moja,
Yamo mengine yakina yale kule, lakini ndo bado machanga yani. Imani yetu mwezi wa 10 mwishoni tutaanza uzazi hapo wa kuvuna. Tutaanza kuokota.
tutakuja kukusaidia.
Karibu sana, tutakukaribisha.
Kwa hiyo eka moja imetumika, eka tatu bado ndio mnaendelea na.
Bado umwagiliaji unatumika kwa ndoo sasa hivi, sio ule wa kitaalamu kama hivi. Na inashauriwa kitaalamu passion moja kwa wiki umekosa at least lita 8. Kwa hapa tunatimiza lita 8, lakini kule lita 8 hazifiki kwa sababu ni miche mingi sana, ubebaji ule watu wanachoka. Kwa ndani ya ile wiki hatuwezi kutimiza zile lita 8 kwa pamoja, lakini tukipata drip kwa kumwagia mfumo huu zile tani 4 tutazifikia na umwagiliaji utakuwa ni wa rahisi.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.